Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni siku nyingine tena, kumekucha salama salimini, na hapa tunaanza na mwanadada Zari the Boss Lady. Ni mtu ambaye tumeamka naye kwa siku ya leo. Ana vitu vyake vingi sana, anataka kushare na sisi vitu kama hivyo, na mimi kazi yangu ni kusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mwanadada ambaye ana followers zaidi ya milioni 11, milioni 11 na point. Yuko vizuri sana kikweli. Zari the Boss Lady, mama Tifa, mama watano. Zari the Boss Lady bana, anaamini kwamba siku hizi bana watu wema wameshapungua sana katika dunia. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye ni mwema, ukimpata rafiki ambaye ana upendo hali ya juu, basi huyo mtu ni wa kumshika kwa mikono miwili, huyo mtu ni wa kumng'ang'ania kwa mikono miwili ili asije akatoka, kwa sababu walio wengi ni wanafiki tu na hakuna wenye upendo wa kweli. Marafiki siku hizo mikono wanafiki, ile true love haipo tena. Zari the Boss Lady akiwa kwake, tunafahamu leo ni siku ya kazi, siku ya Jumatatu. Mara nyingi ni mtu ambaye ikiingia wiki mpya ni mtu ambaye huwa anapenda sana kutoa inspiration kwa watu, anapenda kuwafundisha watu vitu tofauti. Anataka kwamba kila moja awe boss, lakini boss wa kujitegemea na sio boss ambaye anakuwa anategemea watu fulani. Wewe mwenyewe upambane, uwe na cha kwako. Wewe ndo Zari the Boss Lady, ni mwanamke mzuri pia. Wasema kwamba beautiful is brain, ndo Zari the Boss Lady. Ni mrembo lakini pia mwenye akili. Zari the Boss Lady. Diamond watu wasema kwamba Diamond anajutia sana kuachana na huyu mwanamke. Lakini ndio hivyo, tushazoea sasa hivi, toka mwaka 2018 mpaka leo hii, miaka 5 hawapo pamoja, hakuna kitu cha ajabu tena, tushazoea hata sisi mashemeji. Zari the Boss Lady kutoka sasa kwa Instagram ameweza kuposti picha kama tatu hivi akiwa amependeza kweli kweli, na kaja kusema kwamba endelea kuwatunza wale watu ambao ni wa ukweli, waweke karibu yako, kwa sababu katika maisha wamekuwa wachache sana. Maana yake wamebaki wachache ambao wana real, ambao wanakuwa na real love kwako, wanakuwa na upendo wa kweli kwako. Kwa maana yake hao watu ni wa kuwashika kwa mikono miwili. Wanafiki ni wengi, kuna watu ambao wanakuja kwako wanajifanya ni marafiki, wanajifanya ni wema, lakini si marafiki wa ukweli. Kwa hiyo siku hizi watu wenye upendo wa kweli wamebaki wachache sana. Huyu baada ya kusema hivyo Zari the Boss Lady akaja kusema kwamba oh yeah, endelea kuwa na cycle ndogo kwenye maisha yako. Wewe ni mtu ambaye unaonekana mrembo kweli kweli, nakupenda sana Zari. 2023 tutaki vibe za kichoko. Wasema kwamba akisema kwamba Jolie FM don't let go, asema nakupenda sana. Wasema mama cute P, wasema kwamba love you mama T, it's you and no one else. Akasema ni wewe na hakuna mwingine kama wewe. Wasema kwamba Zari hakuwa na ziwa kubwa hili, kalipata wapi? Mambo ya surgery, kwa sababu siku hizi unaamua kuwa unavyotaka. Kwa hiyo kama unataka labda kuwa na ziwa kubwa basi unakuwa nalo. Kwa Zari the Boss Lady bana, ukimwona amekuwa hivyo basi ujue kajitengeneza, ameamua kuwa hivyo. Wasema Mama Red, wasema kwamba nakupenda sana Zari, nijibu please. Wasema kwamba my queen, I'm so proud of you. Wasema kwamba I'm looking for the life but I can't find it. Wasema kwamba my girl Z always there. Wasema kwamba most incredible Zari the Boss Lady. Wasema kwamba Zari Hassan, wasema kwamba why Zari my beautiful, wewe nakupenda mwenyewe kipenzi changu. Wasema kabisa Zari, endelea kuwa na cycle ndogo katika maisha, maana walio wengi ni wanafiki tu, hakuna mwenye upendo wa kweli. So kuwa makini sana na watu hao. Wasema kwamba I have no more words to express how beautiful you are. Wasema kwamba your boss lady, Plateau, Zari the Boss Lady. Wasema kwamba Lindona cute. Wasema kwamba true that. Wasema kwamba jamani jamani, Zari wangu mimi mwenyewe nakupenda peke yangu. No matter what, still tupo pamoja. Wasema kwamba boss kama boss lady nakupenda mno. Wasema kwamba the only beautiful woman I see always. Mtoto mashallah, nakutafutia pesa tu siku moja uje kuwa wa kwangu. Nakutafutia pesa siku moja uje kuwa wa kwangu. Wasema kwamba uongo uko wapi? Mi usio Mama T on this street. Wasema kwamba looking good. Unamwambia kwamba rest in peace aka.
Wanasema kwamba don't stop working out cause it's working. Zari the Boss Lady ni follow na mimi ni kufollow. Malkia Zari, you know what, nakupenda sana. Forgive me. Wanasema kwamba zee Wambula Ngwegomba wenkama, hiki ni Kiganda. Wanasema kwamba lakini Zari mbona kama vile hazeeki, ana miaka mingi lakini bado anaonekana yuko vile vile siku zote. Anasema kwamba I'm your king, come to me babe. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady, I was just on Netflix looking for season 2 of Young Famous African though it is supposed to be out of this Friday. Okay, wanaulizia masuala ya ile Young Africans and Famous, mbona haijatoka wakati watuambia mwezi wa pili itakuwa imeshatoka. Wanasema kwamba you look so beautiful mami. Wanasema kwamba wow, Zari ni mzuri jamani, yani hachuji, miaka nenda miaka rudi, yuko vile vile. Wanasema kwamba you are looking beautiful girl. Wanasema kwamba nakupenda wewe tu ndio unachokijua, vingine acha tu vipite. Wewe ndo kipenzi changu, wewe ndo msanii wangu anayekufuatilia kwa sana. Wanasema kwamba love you so much. Wanasema you are absolutely right, the real ones. Wanasema kwamba nakupenda wewe peke yako. Wanasema kwamba you inspire me, nakupenda siku zote. Wewe ni pisi moja inayojielewa duniani. Wewe ni pisi moja safi na inajielewa duniani. Wanasema you are a woman of heart, a woman who gives a good examples. Wewe ni wa kuigwa siku zote. Wanasema wow, amazing. Huyu mwingine anasema kwamba my very own boss lady, Mama Tifa. Anasema kwamba Nyampagaze, sitakuwa ni Kiganda hiki, wanajuana maana yake ni nini. Huyu anasema kwamba lakini Zari, wewe ni boss kweli, boss boss. Angalia tu magari yamejipanga kwako. Inamaanisha pesa unayo na uko vizuri. Asante sana, asante Mama T. Wanasema kwamba Zuena amependeza bana. Aise, uko vizuri sana Zuena. Kwa Zari asili amekuwa Zuena jamani. Akianza kuwachamba akiwatukana, mwanzo kuona Zari the Boss Lady ana tabia mbaya, lakini nyie ndio mmemchokoza, mnamuita Zuena. Wanasema kwamba yote kwa yote wewe ndo ma celebrities ambaye nakupenda Afrika nzima. Hakuna kama wewe, wengine wote wataiga, lakini kwako hakuna atakaye kufikia hata siku moja. Zari ni kipenzi cha Tanzania, Zari ni kipenzi changu. Huyo ni shabiki wa Zari, nakwambia Zari ni kipenzi cha Tanzania. Zari ni kipenzi chake, lakini labda ni kipenzi chako peke yako. Kuna wengine wa Tanzania ukuta hawamuelewi kabisa hata kidogo. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa mtandao chini subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.